Nina habari njema, habari njema, habari njema za upendo wa Bwana. Nina habari njema, habari njema, habari njema za upendo wa Bwana. Nina ujumbe kutoka kwa Bwana, habari njema, habari njema za upendo wa Bwana. Nina habari njema, habari njema. Nina habari njema,
Habari njema, habari njema,
habari. Nina habari, habari njema, habari njema.
Njema za wokovu wa
Nina habari njema, habari njema.
Habari njema za upendo wa
Nina habari, habari njema.
Habari njema za wokovu wa
Ye Bwana,
Nikueleze, nikukumbushe,
yeye ni mwema. Yesu we, Bwana amenituma,
nikueleze, nikukumbushe,
anatupenda kweli. Yesu Bwana amenituma,
nikueleze, nikukumbushe,
yeye ni mwema. Yesu we, amenituma Bwana,
nikueleze, nikukumbushe,
anatupenda, anatupenda Yesu. Yesu we, unatupenda. Oh, yeah. Nina habari njema, habari njema, habari njema.
Za upendo wa Bwana.
Nina habari njema,
Habari njema, habari njema za wokovu wa
nina habari njema, habari njema, habari njema.
Za upendo wa Bwana.
Nina habari, habari njema,
Habari njema, habari njema za wokovu wa
kweli Bwana,
Nikueleze, nikukumbushe,
yeye ni mwema. Yesu we, Bwana amenituma,
nikueleze, nikukumbushe,
anatupenda. Bwana amenituma.
Nikueleze, nikukumbushe,
Ah, yeye ni mwema. Yesu we, amenituma. Yesu we,
nikueleze, nikukumbushe,
anatupenda. Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu.
Ameshusha neema,
Amenipaka mafuta, mafuta,
wanyenyekevu, habari njema,
habari njema, amenipaka mafuta kichwani pangu,
wanyenyekevu, habari njema,
habari njema, Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu.
Ameshusha neema,
Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu.
Ameshusha
Amenipaka mafuta, nipaka mafuta, yeah.
Habari njema,
Habari njema, amenipaka mafuta Kichwani pangu Yesu, habari njema, yeah. Oh. Hallelujah. Bwana wa majeshi anao ujumbe kwako mpendwa uliyevunjika moyo, anatangaza uhuru kwa mateka wote, waliofungwa wafunguliwe. Bwana wa majeshi anao ujumbe kwako mpendwa uliyevunjika moyo, anatangaza uhuru kwa mateka wote, waliofungwa wawekwe huru. Hivyo simama, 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 jitie nguvu we simama, tumfanyie Bwana shangwe, ametufanyia wokovu. Hivyo simama, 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 jitie nguvu we simama, tumfanyie Bwana shangwe, ametufanyia ushindi. Hivyo simama, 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 jitie nguvu we simama, tumfanyie Bwana shangwe, ametufanyia wokovu. Hivyo simama, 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 jitie nguvu we simama, tumfanyie Bwana shangwe, ametufanyia ushindi. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, tunaye Bwana. Sisi ni washindi na zaidi
kushinda, maana
tunaye Bwana, maana kwa ajili yetu
Yesu
alikuja kwetu, maana kwa ajili yetu
Yesu
alikuja kwetu. Sisi ni washindi na zaidi tunaye Bwana. Sisi ni washindi na zaidi tunaye Bwana, maana kwa ajili yetu
Yesu
alikuja kwetu, maana kwa ajili yetu
Yesu
amevunja vunja kuta za gereza,
Amevunja vunja kuta za gereza, amekata kata minyororo.
Tuko huru. Yesu amevunja vunja, vunja vunja Yesu, vunja vunja Bwana, amevunja vunja, tuko huru. Yesu amevunja vunja, vunja vunja, vunja vunja, yeah. Hallelujah. Amevunja vunja, amevunja vunja, amevunja vunja. Amevunja vunja kuta za gereza Yesu.
Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu una. Asante Tudu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu. Asante. Sudutiti. Unayeponya. Haleluya. Tumetembea na Bwana kwa mwaka 2025. Lakini tunamtaka Bwana na nguvu zake tena kwa mwaka 2026. Tunasema tutembee na wewe Bwana, maana wewe ni uzima wetu, maana wewe ni furaha yetu, maana wewe ni nguvu yetu. Haleluya. Tumetembea na wewe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu za asante. Hello, tume toka mwanzo, hapa tulipo, hapa tulipo, asante. Tume toka mwanzo, na hapa tulipo, asante. Tudu. Tume toka mwanzo, hapa na hapa, asante. Nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya. Ehe, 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 ehe. Tume toka mwanzo, na hapa tulipo, tulipo, asante. Tume hapa tulipo, hapa tulipo, asante. Hayo mabaya lakini hayakutupata. Ulitutetea Bwana, ulitushindia Yesu. Asante Yesu, asante Bwana. Ndio maana tunakusifu. Umetenda makuu kwetu, umetutetea, umetushindia. Asante. Hayo mabaya mabaya, ai, lakini hayakutupata. Ulitutetea, ulitushindia. Asante Yesu. Ndio maana tunakusifu wewe.
Katika jina la Yesu Kristo niwezeshe, lakini ipokee sadaka hii ambayo nakwenda kuitoa machoni pako mbele zako asubuhi ya leo. Kwa moyo wa kupenda mwaminifu, naomba ibariki sadaka hii, ipokee, itende kazi yako. Naambatanisha na mahitaji yangu mengi yote ya kiroho na kimwili. Ee Mfalme, husike tu katika jina la Yesu Kristo. Bado na familia, bado na mahitaji mbalimbali, ninaomba ukahusike kwa jina la Yesu Kristo. Bariki maisha yangu ya rohoni, bariki maisha yangu ya mwilini, bariki familia yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini siku zote tunapoomba unasikia, utatubariki, utufanyia wepesi katika maisha yetu, tutatimiza malengo yetu yote ambayo tunakusudia wewe ukiyatimiza katika mwaka huu. Asante Mungu wetu, ni katika jina la Yesu Kristo na kushukuru. Amen.
Wa kuabudiwa, Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ndiwe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu zote, wastahili heshima zote. Ndio Bwana unastahili, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, Yesu Baba yangu, ni wewe Bwana, wa kupewa sifa zote, wa kupewa sifa zote na utukufu. Umetusaidia Bwana. Mungu mwenye nguvu ni wewe, Mungu mwenye nguvu ni wewe, wastahili Yesu, wastahili Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Yesu Mungu wangu, wa kuabudiwa Yesu Mungu wangu, wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa Bwana na utukufu. Sijaona kama wewe Yesu, wewe ni Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, Baba, tunakushukuru sana kwa upendo mkuu. Tunapokuwa tunaingia nyumbani mwako tuna kitu cha kutoa sadaka. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe ndio unayetupatia nguvu za kupata utajiri. Hivyo Mungu, tunakurudishia shukrani, maana umesema utakapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri, usije ukasahau na kusema nguvu zangu ndio zimenitendea. Tunaporudisha matoleo yetu ya shukrani ya sadaka, ni kukuonyesha Mungu tunatambua baraka unazotubariki. Hivyo asante kwa matoleo yote yaliyotolewa nyumbani mwako. Naomba wabariki wanao kwa dhabihu zao. Naomba wabariki wanao kwa shukrani zao. Naomba wabariki wanao kwa mafungu ya kumi. Na yote ambao wamekutolea katika ibada hii, Baba, machangizo na namna zote za utoaji tunazoendelea kutoa, naomba kila tunapotoa tubarikiwe na kuzidishiwa. Bwana, tunakubariki na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba nimlete askofu pamoja na mama halafu watasema kitu na kuendelea na mahubiri. Muda wetu ni mzuri kabisa. Karibu sana Bishop. Bwana atakulipa kwa ukarimu na moyo ambao umekuwa nao. Karibu sana sana na ubarikiwe kabisa.
So ikiwa kuna mtu anaweza nisomea, naomba unisomee kwa jina la Bwana. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4 kuanzia 9 mpaka 10.
Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mara kuna wakati ambao unaweza jipata kwa familia ya kwamba manduguye wanaendelea na wanaendelea kunenepa, wanaendelea kwa kazi zao za kila siku, wanaendelea kufaidika, ambao ukija kujiangalia unapata ya kwamba uko pale pale na zaidi unajipata uko chini. Mara unaweza ona ndugu yako mdogo amekuja na ameoa, na ukiangalia kifedha anaendelea vizuri sana. Ukijiangalia unakuja unapata ya kwamba hauna hela na hauna mke, utapataje bila hela? Na hivyo ndio ni masumbuko ya kila wakati. Kujiuliza ya kwamba na ni kwa nini niko hivi? Na ni kwa nini mandugu zangu ambao nilizaliwa nao ninapata ya kwamba wanaendelea vizuri na mimi siendelei vizuri. Ukiita kuangalia kila mara, ikiwa kuna mtu anayetumwa ovyo ovyo, unapata ni wewe ndiye unatumwa, kana kwamba haunanga kazi. Mpaka unajiuliza, nilifanya nini? Mimi nilikosea wapi? Mungu wangu aliendanga wapi? Lakini hapa neno ametuambia kuhusu Yabesi. Yabesi akajipata ya kwamba mandugu zake wakubwa hawakuwa wakiendelea. Familia yao haswa walikuwa wamehangaika na kusumbuka. Na wakajiuliza kwa kweli ni kwamba shida ni nini kwa familia yao ya kwamba hawaendelei. Na Yabesi japokuwa ni mdogo, alisikia kabisa kwa moyo wake kweli ya kwamba ako kwa hali na familia yao iko kwa hali yenye hapastahili kabisa. Kama kuna kitu ambao ninachukia kwa moyo na kama kuna kitu ambao ni mbaya ni kuwa maskini. Inakufanya utaafike kwenye maisha yako. Unaweza kuwa na ndoto nzuri, lakini umaskini ikikulemea, hata ndoto yako inakuwa bure, hata maono yako haiwezi saidia, kwa sababu kwa kila maono lazima itembee na iende na utajiri, lazima itembee iende na mali, ili tuweze tukasaidike na tuiweze tuimarishe na hata na maono yetu. Haleluya. Na hivyo Jabesi akajiuliza na akauliza na watu ya kwamba mimi Jabesi niko hivi na sijui ni kwa nini niko hivi, sina mali. Sijui ni kwa nini kila mara ninapitia machungu. Sijui ni kwa nini kila makosa ikitokea kwa familia ninaelekezwa mimi. Na alipokuwa akitafuta ukweli wa maisha yake, ndivyo akakumbusha ya kwamba unaumia jinsi jina lako ilivyo. Haleluya. Maumivu yako ni kulingana na jina lako. So jina lako imeibeba uchungu, kwa sababu mamako wakati alipokuwa mjamzito akawa na mashida na alihangaika mpaka wewe kuzaliwa, na wakati ulipozaliwa ukaipewa jina Jabesi, kumaanisha mamako alihangaika nawe, alihangaika na matatizo yake, na hivyo ndivyo maanake umeitwa Yabesi, mtu wa shida, mtu ya matatizo. Na Yabesi Na akasikia kwa masikio yake na akaenda kulala. Alilala akiwaza na machozi. Usiku ikawa mrefu, kujua ya kwamba ameumia kulingana na jina lake. Sio ati amerokwa, sio ati amefanyiwa njama. Ni jina lake ni uchungu, jina lake ni aibu, jina lake ni mauti. Yaani hakuna mahali atakaa apendwe, hakuna mahali atakaa hakika afaulu. Kila wakati anapitia uchungu na matatizo. Ni hali ngumu kwa mwanadamu anapojipata kwa maisha haya. Maisha haya sio rahisi. Maisha haya unayejipata ya kwamba kuna wenye wanaendelea na uendelei, ni ungumu kwa kweli na ni masumbuko. Kijana moja akawa amesaliwa na mamake. Mamake kweli alikuwa na mali, lakini alifika mahali ambao alikonjeka. Akawa hafanyi kazi na hafanyi chochote, na akaenda kukaa nyumbani na mwanaye. Vitu aliye nazo akaitumia, na vitu unavyotumia kama haingii basi inapungua. So mali zake ikapungua mpaka wakateseka na kijana yake. Haleluya. Haswa kama wewe ni mgonjwa na una mali, kifo inakuita haraka haraka sana. Juu ya unaona ya kwamba niishi nifanye nini? Imani yako inaisha, matumaini yako inakuwa bure. Lakini huyu kijana akamwambia mamake, ijapokuwa mjini ni mbali mama, hapo tu ndio tutaweza kusaidika. Uniache mimi niende nikaitafute kazi pale. Kila jioni nitakuwa nikienda na kurudi. Hakika ilikuwa ni safari ya mbali, haikuwa mwendo ndogo. Akaipata kazi na akaambiwa ya kwamba njoo ukaanze kesho, na akapewa masaa ya kwamba by saa 1 asubuhi utakuwa umefika. Yule kijana kufika pale lazima amke saa 9 ya usiku. Kila mara anaenda kwa mawiki karibu 3, akasikia amechoka na hatawezana nayo, na akajiambia tu kwa moyo, wacha tu niende leo na niende angali nipate tu mshahara ya hii mwezi na niachane nayo. Lakini siku hiyo alipofika kazini mchana mchana, maaskari wakamfuata kwenda kwa pale kazini. Na maaskari walipofika pale, akatafuta mkurugenzi wa kampuni na akamuuliza, kuna kijana tunamtaka. Wakati maaskari akikutafuta ni makosa tu, sijui kama amekutafutia mazuri. Haleluya. Amekutafutia mazuri. Akikutafuta unajua ni kosa. So yule kijana akaambiwa ya kwamba makarao, mapolisi wanakutafuta. Akasikia kuumia sasa tena zaidi. Manake ninatafutiwa nini? Na nasikia hii ilikuwa ni siku yangu ya mwisho, lakini nimetafutwa. Lakini tazama ndugu dada yangu, wale maaskari wakawa wamechunguza huyu kijana kwa muda mrefu. Kwa hiyo mawiki 3 alimchunguza sana, kwa sababu akampata anatembea yeye peke yake usiku, na akachunguza mpaka mahali anafanya kazi, na akachunguza mpaka kwao, na akawa na ripoti kamili ya kwamba huyu kijana mamake ni mgonjwa, safari anayeenda ni safari ya mbali. Na kweli akaitwa kijana akawauliza, tunataka ujitambulishe. Kijana Ana uoga mwingi, lakini maaskari wakamwambia, tumekuja tunataka tusikie hadithi yako, stori yako iko vipi? Akasema kwa ufupi na akafunjika moyo kwa kilio. Mkurugenzi ako pale na watu wa kazi wamekuja kushangaa, huyo kijana ni mbaya aje mpaka ametafutwa na aliingia tu juzi. Lakini maaskari wakamwambia, hatukukuja kukushika, tumekuja ili tukubariki. Tuko na kifunguo ya gari iko hapo nje. Tumeona ya kwamba unatembea mguu na umetafuta kazi usaidie mamako. Hii gari itakusaidia. Tumekupatia hii gari ikusaidie. Sisi maaskari tumechanga ili maisha yako ibadilike na ili ukabadilishe maisha ya mama yako. Manake tumeona ya kwamba unajitahidi kuangalia ya kwamba umeweka familia vizuri. Mkurugenzi aliposikia naye akafunjika kwa machozi na akaambia maaskari, tumesikia yale umefanya, nasi tutaifanya ya kwamba tuko na nyumba hapa na tutampatia huyu kijana na mamake aishi karibu na kazi, na leo hii tunaipandisha mshahara yake mara 3. Haleluya! Ili aweze kusaidia mama yake kwa ajili ya moyo wake. Haleluya! Kijana alifunjika kweli kwa machozi. Kijana mwenye hajui kuendesha gari akapewa mtu wa kufundisha akaweze kujua kuendesha, na hakika siku hiyo akapewa nafasi aende mapema na zawadi yake, na akapewa mtu wa kwenda naye. Haleluya! Na akatengenezewa ya kwamba siku 3 wahamie nyumba yenye kampuni wamempatia, lakini hawakumpatia kwa muda, walimpatia iwe yao milele. Mahali wataishi ni hapo hapo. Haleluya! Na mshahara ikawa imeongezwa. Ilikuwa ni siku ya matumaini, siku yenye alikuwa amekosa matumaini. Hapo ndio Mungu alimpata, hapo ndio Mungu ndio aliinua, hapo ndio ni Mungu alibadilisha hadithi yake, historia yake ikabadilika, sababu alikuwa amefika mwisho, lakini Mungu wake akaikumbuka na moyo wake, akaikumbuka na ombi yake ya kwamba mama, uniache nitafute kazi, angali tupate cha kukula, angali tukapate kitu kwa familia yetu. Hapo ndio ni Mungu alimpata Yabesi. Ndugu dada yangu, alipojua ya kwamba jina lake ni jina nzito na hawezi kubadilisha, lakini aliamua kitu kimoja. Aliamua kitu kimoja, ya kwamba bado kuna Mungu. Ni Mungu mwenye kubadilisha, ni Mungu mwenye nikimwita atanisikia na atabadilisha jina langu, ataibadilisha jina langu. Neno inasema ya kwamba na Yabesi akaenda na akaomba na akamwambia Mungu ya kwanza, ninakuomba Jehova unibariki na unibariki sana, unibariki na unibariki sana, sio baraka tu. Haleluya! Hakuenda kama mtu wa kuombaomba, alienda kwa ujasiri kwa Mungu, akijua ya kwamba Mungu ndiye anayepeana baraka, na akaweza kuuliza kwa ujasiri ya kwamba Mungu wangu, ninakuomba unibariki na unibariki sana. Na neno inasema ya kwamba na Mungu akasikia kutoka mbingu na akambariki Yabesi. Alimbariki Yabesi. Hakumbariki na mali tu, hakumbariki na hela tu, alimbariki pia na hekima. Tumemwona yeye kama alitubariki, atawabariki, atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Wandugu wa dada, tuombeane. Hii safari sio rahisi. Tuombeane. Uniombee. Mahali umelemewa, nisikuchekelee, nikuombee, nije nikutie moyo ili tuende na wewe hii safari. Ninakuhitaji kwa hii safari ya imani. Ninakuhitaji tutembee na wewe. Sitashinda peke yangu, tutashinda tukiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Angalia ndugu yako, mwendea ndugu yako, ukaweze umwimize, ndio tuende kwa hii safari pamoja. Na bado umetoka kwa hiyo boma, Mungu amekukumbuka na atakufungua mwaka huu. Amekukumbuka kwa mateso yako, hautateseka tena, hautahangaika tena. Mungu wako amekukumbuka katika jina la Yesu. Tusimame katika jina la Yesu. Horika shantara la babosia la boss. Ninaomba ikiwa kuna mtu unasikia kuna jambo unataka uweke mbele ya Mungu. Yabesi aliweka mambo haya mbele ya Mungu. Njoo tu usimame na hapa mbele. Wacha Mungu na angalie imani yako. Wacha Mungu na akukumbuke. Wacha Mungu na achilie ahadi yake kwako. Oh, wewe mzazi mwenye umehangaika na watoto shuleni, wacha Mungu na angalie njia atakaye kukubariki. Na ujue ya kwamba kuna msaada inayotoka kwa Bwana. Oh Jehova, ninakuomba, uliachilia msaada kwa Yabesi, umeachilia msaada kwangu, so achilia kwa watoto wako, so achilia kwa watu wako. Mungu Jehova Jireh, ninakuomba Baba ya kwamba mkono wako sio fupi. Isaya 59:1-2, mkono wako sio fupi. Nyosha mkono wako na ukakuza Bwana. Nyosha mkono wako Jehova na ukaikuza mioyo zao. Kuza mioyo zao. Kuza mahali wanahitaji msaada. Fungua njia yao, fungua milango yao, fungua ahadi yao, fungua baraka yao. Kwa imani wamekuja hapa mbele. Bwana, kwa mkono wako ukawakuze. Ukawakuze Jehova. Ukawakuze Jehova. Unasikia kutubu, nyosha tu mkono wako kabisa. Unasikia tu kurudia Mungu, unasikia tu kukiri Bwana kwa maisha yako mwanzo huu ya mwaka. Ninasikia kuna watu wanataka waibadilishe mbele yao kwa kukiri. Nyosha tu mkono wako mahali huko na useme, e Bwana. Sema, e Bwana, nimekuja mbele yako mwanzo ya hii mwaka, nikitafakari yale nimefanya zote, nimejisalimisha, nimetubu, nimeokoka, unisamehe, tengeneza njia ya uzima mbele yangu, unipe wokovu ewe Bwana. Asante Bwana kwa upendo wako ya kwamba umenisamehe. Andika jina langu kwa kitabu ya uzima na uvute majina zangu kwa vitabu vya mauti. Kuanzia leo hii mimi ni mtoto wako. Ee Bwana, unipangusie machozi, unitie moyo, unipe nguvu, unipe uwezo, unibariki. Bwana wa majeshi, unikumbuke kwa ufalme wako, unikumbuke kwa ufalme wako. Jehova Jireh, asante kwa kunipa wokovu. Asante Bwana kwa kunibariki tena. Asante kwa baraka. Asante juu ya baraka ya mwanzo, mwanzo ya mwaka Jehova. Asante Mungu, asante Jehova, asante Baba wetu, asante Jehova, asante Baba.
Asante tunapoachilia baraka za mwanzo wa mwaka, tunapoachilia baraka ya watu wako kufunguliwa. Baba, asante kwa ajili ya maisha ya watu wako wanaokutegemea. Yabesi alikuamini na wewe ukabadilisha maisha ya Yabesi.
Mtu mwaka huu unaenda kumbadilisha. Yuko mtu mwaka huu Bwana ataenda kufanikiwa kwa sababu amekutegemea, kwa sababu amekutumainia. Naomba nguvu zako, naomba ushindi wako Bwana, ukamtoe katika hali ya chini, ukamtoe katika hali ya utumwa. Bwana akainuliwe. Imetosha alivyodharauliwa, imetosha alivyoachwa, imetosha Bwana. Kuna mtu Bwana utamponya mwaka huu, Baba utamuinua mwaka huu. Naomba Bwana uonekane katika mwanzo huu wa mwaka, tunapoachilia baraka, tunapoachilia baraka, baraka zako ziwe juu ya watu wako katika jina la Yesu. Mungu umekuwa Mungu wa kweli, ahadi zako Baba zimekuwa ahadi za kweli. Neno hili acha liwe neno la unabii, acha liwe neno la unabii litakayolipa maisha yetu, litakaloleta matumaini yetu katika jina la Yesu. Upokee baraka za Bwana, upokee kuinuliwa na Bwana, upokee uponyaji. Bwana akuponye, akufungulie milango, afungue milango ya kifedha, afungue milango ya furaha, afungue milango kwenye nyumba yako, afungue milango kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Upokee kwa Bwana, pokea kwa Bwana. Bwana akupe haja ya moyo wako. Imba wimbo huu kwa imani wakati ukiwa unasubiri, sijakuruhusu kuondoka. Imba wimbo huu. Kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu. Mwambie Bwana sina mwingine, umebaki mwenyewe, nimedharauliwa, imetosha. Kimbilio, kimbilio, kimbilio langu wewe tu, wewe. Weka mkono kifuani na kusema bado ninakuamini. Weka mkono kifuani. Bado Yesu ninakuamini. Oh. Mwambie Bwana bado ninakuamini, hata kama sijafunguliwa leo, hata kama sijaponywa leo, hata kama sijapokea leo, mwambie Bwana bado ninakuamini. Ninakuamini bado. Bwana asante. Baba asante, maana umesema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Hata kama leo hajaona majibu, lakini imani hii itampa baraka. Imani hii itamfungua kutoka kwenye kifungo. Imani ndio itakayofanya ainuliwe kama Yabesi. Bwana, naweka watu wako wote mikononi mwako tunapoanza mwaka. Ninaombea biashara za watu wako Baba, uzibariki kwa jina la Yesu. Ninaombea familia za watu wako Baba, uzibariki kwa jina la Yesu. Ninaombea watoto wa watumishi wako Baba, uwabariki kwa jina la Yesu. Ninaombea siku za watumishi wako Baba, zikawe zenye uheri mwingi katika jina la Yesu. Baba, ukawe baraka katika maisha yetu, maana wewe ni Mungu unayetukumbuka. Na kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Pokea baraka na Bwana akuinue. Asante sana, asante.